Serikali kupitia Bodi ya Filamu Tanzania leo Oktoba 26, 2018 imemfungia star wa Bongo Movie Wema Sepetu na kumtaka asijihusishe na shughuli za filamu kwa muda usiojulikana, na hii ni baada ya picha zake chafu akiwa na bwana yake kusambaa mtandaoni. Wema aliitwa na bodi hiyo kuhojiwa leo, ikiwa ni siku moja baada ya msanii huyo kujitokeza mbele ya wanahabari na kuomba msamaha kufuatia kitendo hicho ambacho alisema anajutia na hatorudia tena. Wema amekuwa akijihusisha mara kwa mara na matukio ya kusambaza picha zisizo na maadili mtandaoni na amekuwa akionywa na vyombo husika, lakini kipindi hiki vimeamua kumfungia kabisa kutojihusisha na mambo ya filamu. Mtazamaji, kwa update mbalimbali usikose kukaa karibu na Global TV Online kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers na Twitter tunatumia Global Habari.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Wewe kijana, wewe ni kibaka.
Nilikuwa nanyapia tu habari za hizi.
Wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.